نحمده ونستغفره ونشكره ونستهديه ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa kwenye mlango nambari 24 katika kitabu Riyadhus Salihin, mlango huu umetajwa kuwa ni mlango babu taghlidhi uqubati man amara bima'rufi, mlango utakaotaja ugumu au ukubwa wa mateso atakayoyapata yoyote mwenye kuamrisha wema au naha an munkari, au akakataza kutokana na uovu, halafu wakhalafa qawluhu fi'lahu, ikawa imekwenda kinyume kauli yake kuikhalifu kitendo chake. Ameamrisha wema au amekataza uovu, lakini kauli yake ikawa imekwenda kinyume na vile anavyofanya. Huu mlango utataja ukubwa wa mateso ambao ataupata mtu wa aina hii. Katika ufunguzi wa mlango huu, darsa iliyomalizika tulikuwa tukizungumzia juu ya aya ya mwanzo aliyoiweka Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Kama kawaida yake kwenye kitabu hichi huwa anafungua kwa aya ma tayassara za Qur'an al-Karim ambazo ni mnasaba na yale ambayo anataka kuyataja kwenye mlango huo miongoni mwa hadithi. Aya ya mwanzo ilikuwa a'udhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, oh, hivyo nyinyi mmekuwa ndo mnaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, na mkazisahau nafsi zenu wenyewe kwenye wema huo, wa antum, na ilhali nyinyi tatluna alkitaba, mnakisoma kitabu cha Mungu na mnayaona yaliyomo ndani ya kitabu cha Mungu kuhusu umuhimu uliopewa wa kuamrisha wema na kukataza maovu. Afala taqiluna, hivyo tuseme ndio hamna akili kwa jambo hilo. Vipi utaamrisha watu jambo lenye manufaa halafu wewe mwenyewe ukawa uko nyuma? Akili yake mtu anafanya kazi kuamka mtu mzima alfajiri akawatoa wanawe ndani, haya haya kwa mikwaju na bakora na hivi na hivi, halafu yeye mwenyewe akajikunjulia shuka. Ina maana ule wema anausadiki kuwa ni wema kweli? Ila shaka hausadiki kuwa ni wema, nafanya si zaidi. Hata hivyo, pamoja na hayo tukasema ya kwamba wema ukijulikana kuwa ni wema uamrishwe tu, jukumu la kutokufuata wema ule lakini mwenyewe mtu mmoja, lakini umma ameuamrisha. Bali itakuwa ni vibaya zaidi kama mtu atawaambia watu wazi wazi kwamba nyinyi fuateni ninavyokuamrisheni na msitizame ninafanya nini. Hapa itakuwa mwanachuoni au mtu yeyote mwingine yule analeta jambo ovu bila kiasi, anataka kuwa ni kioo kibaya cha kujitizamia. Na mwanadamu siku zote atakiwa awe ni kioo kizuri kabisa, safi kabisa cha kujitizamia Muislamu mwingine. Muislamu anatakiwa awe ni kioo cha kujitizamia Muislamu mwingine, iwe na kofia anatizama taa fulani anavyoishi, tizama fulani anavyoswali, Tizama fulani anavyosoma Qur'ani, tizama fulani alivyokaa na wazee wake, tizama fulani hivi na hivi na hivi na hivi, watu wanakopia watizama. Ndiyo maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akawaambia watu wake nyumbani, enyi watu wa Umar, Waislamu wanakuangalieni nyinyi kuliko namna ndege au kunguru wanakuangalia nyama. Mkiteleza watu watapata ya kusema chungu nzima, na wala si dalili ya kwamba watu wake mtu si wema, ikawa kila anachokisema kitolewe maanani kwa kuwa watu wake si wema. Kashindwa na baba yake, kashindwa na dada yake, kashindwa na nani. Hata Nabii Muhammad vile vile kuna maami zake chungu nzima wamekataa haki, kina Abu Talib baba yake Sayyidina Ali, kina Abu Lahabi. Aya zimeshuka waziwazi, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Na huyu Abu Lahabi huyu alikuwa ni mpenzi sana wa Muhammad. Ukubwa wa mapenzi yake yameonekana siku alipoletewa habari na mjakazi wake kwamba mwana Amina amejifungua na amepata mtoto wa kiume. Ile furaha namna ilivyomchania nguo, alimwambia naam, mtoto wa kiume, basi wewe kuanzia leo uko huru na kuachia huru, anti hurra. Lakini ilipodhihiri haki, siku Muhammad alipowaita wazee wake kwa kufuatana na aya ya Qur'ani, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Akapanda juu ya jabali, na wenyewe walikuwa na kawaida, akipanda mtu juu ya jabali akawaita watu kwa makabila, ina maana ana jambo muhimu sana anataka kuambia. Kwa hivyo hakuna dharau, ilikuwa watu wanaacha kazi zao wanakwenda kumsikiliza, hususan kwa wakati huo aliyepanda juu ya jabali akiwa ni Muhammad, ambaye kwao alikuwa tayari ana sifa mbili, as-sadiq al-amin, mkweli na mwaminifu. Alipopiga mbiu ya mgambo, kwa hakika sauti yake ilikuwa ni kitu cha kivutio kikubwa. Muhammad ameona nini? Muhammad ana nini? Twendeni haraka. Walipofika karibu yake akawaambia, wazee wangu, mimi niko juu, nyinyi mko chini, mnachokiona mimi kule mbele nyinyi hamkioni. Sasa kama nitakwambieni ninaona jeshi la maadui linakuja kuipiga Maka iiteketeze yote, mtaniambiaje? Wote kwa pamoja walimwambia ya kwamba tutaamini kwa sababu hatujapatapo kukutambua kutudanganya. Mtaniamini hivyo? Naam, tutakuamini, twambie. Basi akamwambia, sitaki kusema kwamba kuna maadui mbele, la, huo ni mfano tu, bali mimi nakuambieni kwamba nimetumwa na Mola wenu, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nikwambieni ya kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila yeye. No. Hapo Abu Lahab akamwambia, alihadha jama'atana, hivyo jambo hili ndio umetukusanyia watu wazima, wazee wako, tukaacha shughuli zetu, tukaacha mambo yetu, hili ndio tuitia hapa. Tabban laka ya Muhammad, kuangamia ni kwako wewe ewe Muhammad. Ikashuka aya ya Qur'ani nzima, yutla ila yaumi qiyama, bali si aya, ni sura nzima itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anamwambia tabbat yada abi lahab, iliyoangamia ni mikono miwili ya Abi Lahab, watabba, bali mikono, bali mwili mzima kaangamia. Ma aghna anhu maluhu, kabisa haikumsaidia yeye mali yake, wa ma kasaba, wala alichokichuma. Sayasla, na hukumu inakatwa kabisa, atauingia nara, moto, dhata lahabin, wenye kutoa ndimi kali kuliko za welding. Si peke yake, wa mraatuhu, pamoja na mkewe, hammalat alhatab, yeye ni mbebaji wa kuni za fitna. Baada ya kushuka sura hii, huyo mkewe alikuja kahamaki zaidi kuliko zamani. Kwa nini mumewe katukanwa hivyo? Basi chuki zake ilikuwa yeye hatari kubwa, asisikilikane mtu kaamini kwa siri, lazima apeleke habari, akateswe, adhibiwe, auawe. Na akijitahidi kwamba laiti siku moja atamuua mtume kwa sababu mojawapo, basi akimwekea vigae chini ya mlango, miba nini nini, akikanyaga manake aumie. Hammalat alhatab fi jidiha, katika shingo yake mwanamke huyu, hablum min masad, kutakuwa motoni na kamba yenye kukatakata, moto wa jahannam, kuanzia shingoni mpaka kila pahala. Kwa hivyo huu ni mfano ulio dhahiri kabisa kwamba mtume, watu wake, wazee wake, kabisa kabisa hukumu imekwisha kuwakatia kwamba anakwenda motoni. Na naam, haikumjia Abu Lahab hata siku moja kwamba kama nitakwenda kusilimu kiuongo uongo, aya hii itakuwa inafanya kazi gani? Si itabidi teremke nyingine kuniokoa. Basi ilimjia kibri na hamaki zaidi, hata kidogo haikumjia mawazo kwamba nene nikaichallenge Qur'ani, vipi mimi hukumu ya moto mimi? Haikumjia mpaka kafa.
Lakini wema ukijulikana itabidi uamrishwe, hata yeye mwenyewe mtu kama haufanyi, isipokuwa itakuwa jukumu lake mwenyewe ataangamia. Na vile vile ubaya ukijulikana itabidi ukatazwe, japo kwa yeye mwenyewe mtu anaufanya anaendelea nao. Hatusemi ya kwamba hapa aya hii ina maana kwamba madhali mtu anaendelea na ubaya, ina maana asiukataze, asiwaambie watu, la, kuwakataza akataze, awaambie waziwazi wanao nyumbani. Kwa mfano, mwaniona mzee wenu nilivyoumia, mwaniona nilivyopotea, sikusoma mimi hata elfu b, nyinyi msipite katika njia yangu. Hapa itakuwa angalau kafanya uadilifu. Hapa angalau pengine Mwenyezi Mungu huenda kwa rehema zake akamtoa siku moja kwenye shimo lile la uovu, kuliko pale kuambia kwamba fuateni maneno yangu msifuate vitendo vyangu. Hapa kwa hakika anavuruga watu. Maneno kama hayo kama atayatumia mwanachuoni itakuwa ndiyo mbaya zaidi. Baada ya aya hii ambayo ni nambari 44 katika Suratul Baqara, sasa tunaingia aya ya pili aliyoiweka Imamu An-Nawawi katika ufunguzi wa mlango huu, mlango wenye kuonyesha ukubwa atakaopata wa mateso mtu mwenye kuamrisha wema au akakataza uovu, halafu yeye mwenyewe kauli yake ikawa inakwenda kinyume na vitendo vyake. Waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini nyinyi mwasema yale msiyoyafanya? Au lima taquluna ma la taf'alun, mbona mwayatenda au mbona mnayasema ma la taf'aluna, yale msiyoyafanya. Kabura maqtan, ni ukubwa wa hamaki, ni ukubwa wa chuki, ni ukubwa wa ghadhabu inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu, kwamba nyinyi mfike kusema maneno ma la tafaluna, msiyoyatenda. Aya hii ni aya ya pili katika Suratu Safi, sura ya 61. Sura hiyo inayojulikana kwa jina la Saf. Ibtadaat suratul karimatu, imeanza sura hii tukufu baada tasbihi llahi, baada ya tasbih, utakatifu wa Mwenyezi Mungu, wa tamjidihi, na utukufu wake, tahdhiran lilmu'minina, kwa kuwahadharisha waumini, min ikhlafi lwa'di, katika kwenda kinyume na miadi, wa adami lwafa, na kuacha kutekeleza bimaltazamu, mambo ambayo wao wamelazimika nayo, bihi, mambo hayo. Mwanzo kabisa aya sura imefunguliwa hivi, sabaha lillahi, vimemtakasa Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wa ma fi ardhi, vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, wa huwa al-azizul hakim, naye ni mwenye nguvu na pia ni mwenye hikma. Aya ya mwanzo kabisa ya sura imeanza kwanza kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu. Baada tu ya utakatifu huu, Mwenyezi Mungu anakuja na maneno ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Maanake Mwenyezi Mungu yuko safi kabisa, hataki udanganyifu manake. Ndio maana aya inafuatia pale mbele, enyi mlioamini, mbona mnadanganya? Huyo Mola wenu mliomwamini yuko safi kabisa, na usafi wake si kama unajulikana kwenu nyinyi tu mliokuwa ardhini. Hapana, sabaha lillahi, vimemtakasa Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, viumbe vilivyoko mbinguni, malaika na wengineo, wa ma fil ardhi, na viumbe vilivyoko ardhini, wa huwa al-aziz, naye ni mshindi, naye ni mwenye nguvu, al-hakim, na ni mwenye hikma. Kila jambo lake analisema au analifanya kwa hikma maalum, sio ovyo ovyo anasukuma tu alafu baadaye inamdhihirikia mambo, ala, nimekosea kidogo. Hapana, wa huwa al-aziz al-hakim. Ilivyokuwa Mwenyezi Mungu yuko safi na amesafishwa na viumbe vyote wa mbinguni na ardhini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Sifa ya kuamini kubwa mno. Mwenyezi Mungu anakuiteni kwa sifa hiyo. Ilivyokuwa yeye ametakaswa na viumbe kuanzia mbinguni na ardhini, basi enyi mlioamini, nyinyi mlikuwa ndio aula bitasbihi, wa mwanzo zaidi, bora zaidi wa kumtakasa yeye Mwenyezi Mungu huwa mmemwamini. Lakini lima takuluna, kwa nini mwayasema Ma la tafaluna, yale msiyoyafanya. Aya hii imetajiwa sababu nuzuli nyingi kiasi, lakini zote zinalenga pahala pamoja. Katika riwaya zilizokuja sahihi, ruwiya anna almuslimina qalu, imesimuliwa ya kwamba Waislamu walisema, na hadithi hii ameitaja Abdullah ibn Salami aliyekuwa ahli kitabu akasilimu huyu kikweli kweli, na maimamu walioitaja hadithi hii ni Abi Daudi na Ahmad na wengineo. Anasema kwamba Abdullah bin Salami anasema tadhakarna, tulikuwa tukitaja sisi Waislamu na kuambizana, ayyukum yati Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yupi jamaa atajitolea kwenda kumfunga paka kengele? Mimi siwezi, mimi siwezi. Nani ataweza kumwendea Mtume? Tunamuonea haya, tunamuogopa. Jambo lenyewe imekuwa gumu, lakini twendeni tumtoe mtu ende, kwa sababu tunataka kuuliza jambo kubwa la kutupatia pepo. Lakini nani atakayekwenda kumsemesha Mtume wa Mungu swala hili? Ayyukum yati Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama fayasalu, ende akamuulize. Akamuulize nini? Kumuuliza, lau alimna ahabba al-a'mali ya Rasulullah, laiti tungejua sisi amali ipendezayo mno kuliko nyingi au kuliko zote, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, basi sisi tunasema kwamba labadhalna fi amwalana, tungezitumia mali zetu zote katika jambo hilo, wa anfusana, na nafsi zetu tukazitoa katika jambo hilo, laiti tungejua jambo gani bora zaidi Mwenyezi Mungu analipenda. Basi maneno haya yalifuatiwa na jawabu aljihadu fi sabilillah. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, mtu awe na jambo la kupigania dini. Ikiwa jambo hilo ni katika wakati wa kutoa na roho, basi kutoa na roho na makafiri. Ikibidi pahala patumike mali, basi mtu yuko tayari kuutoa mfuko wake mwingi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya madarisi, vitabu, walimu kulipwa, na misikiti kujengwa, na visima kuchimbwa, na hivi na hivi. Waliokuwa hawana nguo kapewa nguo, waliokuwa chakula wakipate, namna kama hiyo. Akajaribu kutoa mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jawabu iliyokuja ni jihadi fi sabilillah. Basi hata ulipofika wakati wa jihadi, maana kwanza walikuwa wakimhimiza Mtume kama ilivyotajwa waziwazi katika aya nyingine ya Qur'ani, katika aya nambari 77 katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu amesema, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata. Wakimhimiza Mtume kule Maka, ya Rasulullah, uonevu huu hasa mpaka lini? Tupe amri tupigane nao, miongoni mwao tunawaweza. Kama lile Umayya bin Khalaf, lile tumbo limemtangulia mbele, hana pumzi yule, tupe amri tumbarizi sisi, hawezi nyereka yule, tutajikunja mikono mpaka lini? Yule Walid bin Mughira yule, wallahi hachukui rauni mbili yule. Mtume anawajibu, sikuamrishwa jambo hilo. Kwa hivi sasa Mola wenu anakwambia ni kufu aidiakum, zuieni mikono yenu. Litakiwalo kwenu kwa sasa, kwanza zileeni nafsi kwanza, roho ziko mbali, imani bado, yakini hamjakuwa nayo. Kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu zakata, fanyeni zoezi hili kwanza. Jiinue usiku wa manane, inuka, urukuu, usujudu, jiziwi, jipe tamrini hiyo kwanza. Wewe unadhani kama itakuja jihadi watu wapigane wakati ambapo hawaswali jamaa, hawaswali kwa wakati, hawaswali kabisa wengine, unadhania ushindi ukipatikana mwisho wake vitageuka vita vitakuwa vya Waislamu kwa Waislamu wenyewe? Manake lililopiganiwa silo, itakuwa watu wapigania kitu fulani, hawakupigania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwanza zichukue nafsi zenu mzipeleke katika jambo la swala, swala mpaka ijae kwenye kifua barabara, na mujue Mwenyezi Mungu mnamwambia nini kwenye swala.
Wa atu zakata, na halafu zitakaseni mali zenu kwa kuwatizama wale ambao wana hali duni kabisa, mnaweza kuwafikisha pahala wakawa binadamu ambao nao vile vile mtu akatokeza mbele za watu hivi, watu wakajua kama kaja binadamu, na bila ya kumkunjia uso kwamba ananuka sana anakwenda utupu, fulani, bwana kaja hapa, mtoeni, mtoeni, mtoeni bwana. Iwe katokeza katika utu naye binadamu, kaja kibinadamu, kavaa, anazungumza na wanadamu, kinywa hakinuki, safi kabisa. Takaseni nafsi zenu, muwatoe watu katika unyonge, muwaweke pahala pazuri. Kwanza wakaambiwa hivyo, lakini falamma kutiba alaihim alqitalu, baada ya kuhama mtume kuhamia Madina, baada ya mwaka mmoja wa hijra, ikaja amri sasa ya kupigana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sasa tayari lile mliokuwa mkilihimiza tayari sasa pamesharuhusiwa kwa wale wanaouawa ovyo, wanaopigwa ovyo, sasa wapigane kutetea mateso hayo, biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu kuwanusuru anaweza toka zamani, lakini alikuwa anataka kuonyesha tu kwamba haukusimama kwa Uislamu upanga huu, haukusimama Uislamu kwa upanga, umesimama kwa haki, kwa dalili. Wasije wakasema watu kwamba watu walipigana wakalazimisha. La, Mwenyezi Mungu aliwaambia kwanza viumbe vyake waumini, zuieni mikono, mswali tu, mtoe zaka tu kwanza. Ilipokuja amri ya kupigana, falamma kutiba alaihim alqitalu idha fariqun minhum, tahamaki kundi la wale wale waliohimiza, mpaka lini unyonge huu, tutastahimili mpaka lini? Subira ina mwisho wake, na hivi na hivi. Idha fariqun minhum, tahamaki kundi miongoni mwao, yakhshawna nnasa, sasa wanaogopa watu wale wale waliojitapa kwamba yule tunamuweza, hawezi rauni mbili, yule tumbo lake kubwa, hawezi chochote kile, namna kama hiyo. Idha fariqun minhum yakhshawna nnasa ka khashyati llahi, woga wanaogopa binadamu kama Mwenyezi Mungu anavyostahili kuogopwa, au ashaddu khashya, au wamekuwa watu wanaogopa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Waqalu, na wakafika kusema rabbana, Mola wetu, lima katabta alaina alqitala, kwa nini ukatuandikia jambo la kupigana vita? Yani mambo mapigano, lakini tunatosheka na ibada za sala hizi na kufunga funga na hivi na hivi na hivi na hivi. Lima katabta alaina alqitala ya rabbi, kwa nini kutuandikia mambo ya kutoa roho haya ya nini haya balaa hili? Laula akhartana, laiti ungetuachia kidogo kwanza, tukaanza nguvu, tukajumuika, tukawa wengi, tukawa na silaha, ila ajalin qarib, kwa muda kidogo, bado kidogo. Qul Muhammad, wajibu mataa dunya qalilun. Sasa ina maana ya kwamba dunia imekuvutieni, mmeshakuwa sasa hivi mnaanza kunawiri, mmeshakuwa mmepata maisha sasa, basi matumizi au starehe za dunia ni chache. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora kwa yule ambaye amemcha Mwenyezi Mungu. Wala tudhlamuna fatila, na hamtadhulumiwa hata ujuzi ulio katikati yako kwa tende. Kama amal ina uzito kama ujuzi ule, basi mtalipwa vile vile. Basi katika aya hii aliyoiweka Imamu Nawawi ya kufungulia mlango huu ni sambamba na aya kama hiyo, lima taquluna, kwa nini mnayasema ma la tafaluna, yale msiyoyafanya. Mkae mkijua, kabura maktan, ni ukubwa wa hamaki, ukubwa wa makasiriko, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu, kwamba nyinyi mnasema ma la tafaluna, mambo msiyoyafanya. Hapa Waislamu wote kwa jumla watahadhari sana, si kama ni maneno yanayowagusa watu fulani tu, labda wanavyuoni tu au masahaba wale tu waliotamka vile kwa mtume siku zile. Hii ni aya ambayo imemkamata kila mtu, akiwa ni peke yake au kikundi, akiwa ana ilmu au hana ilmu, imemkamata aya hii kutokana na asili ya mambo yalivyo. Asili yenyewe ikoje? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Hapa ndo kwenye asili ya mambo. Wa idh akhadha rabbuka, nakumbuka alipopokea, kachukua Mola wako Muhammad, wakumbushe watu hawajui wengine, min bani adama, kutoka kwenye kizazi cha Adam, kwa watoto wa Adam, min dhuhurihim, tangu walipokuwa kwenye migongo ya baba zao hawakufika duniani, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi. Wa ashhadahum ala anfusihim, na ahadi hii akaja akawashuhudisha nafsi zao.
Alastu birabbikum, na kupelekeni duniani viumbe, mtakuwa hai binadamu na neema zote na hivi na hivi. Nakuulizeni, mkishafika duniani nyinyi mkapata akili zenu mkajihisi mkajitambua, mimi siye Mola wenu, siye mlezi wenu mie, siye muumbaji wenu mie. Viumbe vyote kwa pamoja qalu, vilijibu bala, kwa nini isiwe hivyo? Shahidna, sisi twashuhudia, ala anfusina, juu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu akauliza tena, antakulu, msije mkasema yauma alqiyama, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, hakika sisi tulikuwa na ahadi hii tumeghafilika nayo. Au takulu, au msije mkasema innama, kwa hakika si vyengine, ashraka abauna min qablu, walioshirikisha ni wazee wetu hapo mwanzo, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tutafanyaje? Mtu tizama kichogo cha mzee wake, na sisi tulikuwa ni vizazi baada ya hao. Sasa Mwenyezi Mungu tena leo hii afatuhlikuna bima faala almubtiluna, ndio tuangamiza sisi kwa mambo walioyafanya hao walioharibu. Hii ndiyo ahadi, manake imani hapa. Kila aliyeamini na akatamka kinywani mwake la ilaha illa Allah, akawa anakubali nguzo sita za imani na tano za Uislamu, basi kwa hakika hapa anaambiwa na Mola wake, lima takuluna, kwa lolote unalolifanya baadaye, kwa nini unasema ma la tafaluna, usilolifanya? Si umesema la ilaha illa Allah, tena huu mzimu wa nini? Umetamka la ilaha illa Allah halafu unakwenda kuomba kichakani. Hii la ilaha illa Allah ya nini? Unasema la ilaha illa Allah na halafu kuna pande la hirizi unalo wewe kiunoni. Hii la ilaha illa Allah ya nini? Unasema la ilaha illa Allah halafu haja zako unataka kaburini kwa watu waliokufa zamani, hana habari na wewe aslan. Kama uko juu pale unamuomba haja zako, na kama atakuwa na habari hana uwezo kujibu kitu. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Hawa wanaoomba wao wenyewe, ulaika alladhina yad'una rabbahum, hao wenyewe wanamuomba Mola wao na kumtaka salama. Ayyuhum aqrabu, yupi kati yao aipate kurba na Mwenyezi Mungu. Wayarjuna rahmatahu, wakiwa wanataraji rehema zake, wayakhafuna adhabahu, na huku wanaogopa adhabu yake, kwa sababu inna adhaba rabbika kana mahdhura, adhabu ya Mola wako imekuwa ni jambo la kutisha, jambo la kuogopesha. Kwa hivyo wewe uko juu huko kaburini unamuomba mtu ambaye yeye mwenyewe anahangaika, hajijui, hajitambui. Yauma yafiru lmar'u, unamuomba mtu ambaye karibuni hivi atatolewa kwenye handaki la shimo, aikabili siku ambayo atamkimbia min akhihi, ndugu yake. Anakujuaje wewe? Ndugu yake atamkimbia, bali atamkimbia wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mama na baba na mke na wanawe, hasa damu yake ataikimbia. Wewe mwenzangu mie uko pale, simameni mashekhe, simama shekhe fulani na hivi na hivi, anakujuaje? Walio wake waliomlazimu watawakimbia, wewe nani kwake yeye? Likulli mri'in minhum, kwa kila mtu miongoni mwao siku hiyo, yaumaidhin sha'nun, ana jambo yughnihi, la kumshughulisha sana. Ishasema zamani, fasaufa yad'u thubura, ataomba bora kufa, wayasla sa'ira, na atauingia moto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ishasema zamani, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema ya laiti mimi nisingepewa kitabu changu, walam adri, na wala nisingejulishwa, ma hisabia, nini hisabu yangu. Ya laitaha, ya laiti hayo mauti hayo, kanat alqadhiya, yangelikuwa ndiyo hukumu yangu moja kwa moja, mimi ni mchanga nikanyage kanyago tu basi na viumbe vingine. Ma aghna anni malia, lo, haikunisaidia mimi mali yangu. Huyo anaomba huyo kaburini, yeye mwenyewe anajijua. Halaka anni sultania, umeangamia mpaka ufalme wangu. Basi kwa hivyo hii kwa hakika haikuwahusu maulama, haikuwahusu masahaba wale ambao walimwendea Mtume wakamwambia ya kwamba ahabul a'mali ila Allah ni ipi? Tuambie.
Na haikuhusu wale waliokuwa wakimhimiza Mtume tupigane, tumechoka kustahimili na hivi na hivi, si wao peke yao. Hii maneno haya lima taquluna ma la tafaluna mimhusu mpaka mtu mwenyewe peke yake, kwa sababu kuna ile ahadi aliyochukua mwenyewe peke yake akiwa kwenye uti wa mgongo wa baba yake kabla kuja duniani. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Basi lima taquluna ma la tafaluna, unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, usije ukenda kinyume na maneno haya. Aya itakuandama, lima taquluna ma la tafaluna. Wewe mpaka sasa hivi msikitini, iyyaka na'budu, ni wewe tu Mwenyezi Mungu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu Mwenyezi Mungu sisi twaomba msaada kwako. Tena ilikuwaje habari ya kuchuchama kwenye mzimu au kwenye kaburi au kamwita mtu kama wewe binadamu akiwa yuko hai au shakufa, unampa al-ghawthul a'zam, ya ghawthul a'zam adrikni, ya Abdul Qadir adrikni, nadi aliyan madhhar al-ajaibi tajidhu aunan laka fi an-nawaibi sayanjali binubuwatika ya Muhammad wa binubuwatika ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu adrikni. Mbona umesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Huyu ndo nani tena mwingine huyo akudiriki? Lima taquluna ma la taf'alun, mbona mnasema yale msioyafanya? Mlango huu unaonyesha taghlizi ukuba, ukubwa wa mateso atayopata man amara bima'rufin, aloamrisha wema, au naha an munkarin, au akakataza uovu, halafu wa khalafa qawluhu fi'lahu, kauli yake ikawa imekwenda kinyume, kucross kitendo cha kitenda. Tahadhari sana hizi ahadi hizi tuzichukuazo kwenye swala, katika sala ya fardhi kila siku mara 17, ni ahadi ambazo innal ahda kana mas'ula. Usije ukaielewa hii innal ahda kana mas'ula katika maana ndogo ya kwamba ile miadi uliompa mwenzako na ukakwenda pale ndipo napo vile vile kana mas'ula, lakini na hii ya Mwenyezi Mungu hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kana mas'ula vile vile. Na pale ulipoamini la ilaha illa Allah umeitoa moyoni, hii ni ahadi unaahidi na itauliziwa, mbona ulisema la ilaha illa Allah halafu kawa na wengine? Ndiyo maana katika dua ambayo Mtume akiomba sana na kuwafundisha wafuasi wake waiombe, mara nyingi Mtume akisema Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ee Mwenyezi Mungu, tunajilinda kwako Mwenyezi Mungu kuja kukushirikisha na jambo ambalo tunalijua, na vile vile tunakuomba msamaha kwa jambo ambalo hatukulijua. Maana kuna ahadi hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mtu anatakiwa asende kinyume nayo, au aya hii itamkamata, lima taquluna ma la taf'alun. Na katika aya nambari 60 ya sura An-Nisa'i yamekuja maneno vile vile na wana na hapa, alam tara, je, umewaona ila alladhina yazumuna, kuwaona watu ambao wanajigamba, maana si kweli, yazumuna, wanajigamba, annahum amanu bima unzila ilaika, kwamba wao wameamini yale ambayo yameteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na wanayaamini yaliyoteremshwa kabla yako. Halafu yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanataka wahukumiwe kwa hukumu za kishetani, mambo aliyopanga binadamu, za Mwenyezi Mungu weka upande. Hii vile vile, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mkasema kitu msichokifanya? Umesemea nini la ilaha illa Allah? Na umesemea nini kwamba mimi nimeamini katika Mwenyezi Mungu? Maana wanasema kila wakati baada ya sala pengine, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Unasema unasema kila wakati, lakini nyimbo tu, porojo tu, kama kasuku tu. Basi alam tara ila alladhina yazumuna, ukuona ukawastaajabia wale ambao wanajigamba, annahum amanu bima unzila ilaika, ya kwamba wao wameamini yale yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na wameamini vile vile yateremshwa kabla yako. Halafu na kustaajabisha, yuriduna, wanataka an yatahakamu ila taghuti, wahukumiwe na hukumu za kishetani, na ilhali waqad umiru an yakfuru bihi, wameshaamrishwa kwenye hivyo vitabu ambavyo wameviamini, wameamrishwa ndani yake wazikatae hukumu za kitaghuti, wazikatae.
Ama kwa hakika wayuridu shaitanu, anataka shetani, an yudhillahum, kuwapoteza waja hawa, dhalalan baida, upotevu ulikuwa mbali kabisa na haki. Baada ya maelezo hayo na pia kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri kuhusu hii aya lima taquluna ma la taf'alun, kabla hatukuingia kwenye hadithi yake, na hadithi yake mlango huu kaweka moja kama mnao, lakini kiboko hiyo moja inatosha vile vile. Hiyo moja ulioweka hiyo, basi vile vile ni hadithi ambayo kiboko. Lakini kwanza kabla hatukuingia katika hadithi hiyo, Ibn Kathir anasema hii aya kwa hakika inkarun, ni kukanywa watu, kuonywa watu, kukatazwa watu, ala man yaidu, kuhusu mtu ambaye anaahidi, au yakul, au anasema kaulan, neno la yafi bihi, ambalo halitekelezi neno lile. Mifano yake ni kama hiyo tulioizungumza hii, si kama inakwenda kwenye maana ndogo tu hivi kwamba umesema kitu ukutekeleza, umempa miadi mtu ukufanya. Inakuja katika jambo la msingi, hata lile la kuamini la ilaha illallah lile utalisemeaje kama hujakuwa tayari bado? Kwanza jiulize, naweza mimi kumpokesha Mwenyezi Mungu? Jiulize kwanza. Ndiyo maana idha jaaka almu'minati yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an, usiwapokee tu wanawake wana mambo. Watakapokujia wanawake wanaamini, wanataka kuja kwa Uislamu, lakini kwa sharti ya kwamba hawamtamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Ndiyo maana la ilaha illallah hiyo. Halafu anafuatia na mengine vile vile, wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yatina bibutanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Kama watayaweza hayo, naam, fabayahunna wastaghfir lahunna Allah. Lakini kama hawakuwa tayari hapo, basi kwambie kwanza, wakajishauri kwanza, bado kwenye Uislamu na jambo jingine kabisa. Basi lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnasema mambo ambayo hamyafanyi? Kabura maktan inda Allahi, ni ukubwa wa ghadhabu mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu, kuyasema maneno ma la tafaluna, msiyo yafanya. Ibn Kathir anasema walihadha istadalla bihadhihi alayati alkarima, na kwa ajili hii basi ndipo walipotolea dalili kwa aya hii tukufu, man dhahaba min alulamai salaf, wale waliopita katika wanavyuoni wa mwanzo, ila annahu yajibu alwafaa bilwa'di mutlaqan, ya kwamba ni wajibu kutekeleza miadi tu, sawaun, ni sawasawa, tarattaba alaihi azmu almaw'ud, imeleta utekelezaji huo nguvu ya mwenye kuahidiwa au kilichoahidiwa, amla. Wahtaju aidan, na wakatilia hoja maulama hawa wa zamani, mina sunnati, huenda katika sunna, bima thabata fi sahihaini, sunna iliyothibiti kwenye sahihi mbili, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu qala, amesema, ayatul munafiki thalatha, alama za mtu kuwa ni mnafiki waziwazi ni tatu, zikionekana tayari nifaki nayo, ajitakase, ajisafishe. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi anakwenda kinyume. Wa idha atumina khana, na wakati anapoaminiwa anakhini. Wa fi lhadithi al-akhar fi sahih, na katika hadithi nyingine ambayo hii ya mwanzo tutaitaja inshallah katika mlango unaokuja mbele, mlango wa amana, itakuja hadithi hii. Na katika hadithi nyingine fi sahih, Mtume katamka arbaun, kuna mambo manne, man kunna fihi, yoyote ambaye atakuwa nayo mambo hayo, kana munafiqan, anakuwa ni mnafiki khalisan, wa moja kwa moja, wazi wazi. Waman kanat fihi wahida, na kwa yule ambaye analo moja katika hayo manne, wahidatan minhunna kanat fihi khaslatan min nifaqin, anakuwa na jambo lililohusiana na unafiki japo kidogo, hata yadaaha, mpaka aliache jambo hilo. Basi fadhakara minhunna, katika hayo mambo manne akataja Mtume ikhlaf alwa'di, kwenda kinyume na miadi anayoiweka. Na vile vile an Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a qala, kutokana na Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a amesema, atana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitujia nyumbani mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ana sabiyun, na mimi ni kitoto kidogo. Fadhahabtu, nikaondoka mimi kwenda zangu nje, liakhruja lialaba, ili nikatoke nje nikacheze.
Ana mdogo nilikuwa. Faqalat ummi, mama yangu akasema, ya Abdallahi, ewe Abdallah, taal, njoo, utika, njoo nikupe kitu, njoo nikupe zawadi. Faqala laha Rasulullah, Mtume akamwambia mama yangu, wama aradti an tuutihi, ni kitu gani hicho ambacho umekusudia kumpa huyu mwanao? Qalat, akajibu mama yangu, tamran, tende. Faqala, Mtume akamwambia, amma innaki law lam tafali, ama wewe mama tahadhari, unamwita mtoto mdogo mwenye tamaa ambayo kimdanganya kwamba njoo chukue, njoo chukue, njoo chukue, anakuja na anaacha jambo, anakuja kwa tamaa kwamba utampa. Amma innaki law lam tafali, ama wewe mama kama hukufanya hivyo, basi kutibat alaiki kidba, pataandikwa dhidi yako uongo katika daftari lako, hata kwa kumdanganya mtoto mdogo vile vile. Lima taquluna ma la tafaluna, mbona mnayasema msiyoyafanya? Kabura maktan inda Allahi, ni ukubwa wa ghadhabu mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu, mnapolisema jambo, ma la tafaluna, lile ambalo hamlifanyi. Sasa tunaingia kwenye hadithi baada ya kumaliza aya moja nyingine. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu amesema, ikhbaran an Shuaib, akiwa anatoa habari kutokana na Mtume Shuaibu alayhi salam, aliposema kwenye Qur'ani kuambia watu wake Nabii Shuaibu, wama uridu, na wala mimi sitaki au sikusudii, an ukhalifakum, kukuchukulia nafasi nikayafanya mimi, ila ma anhakum anhu, kwenye yale mnokukatazeni. Ina maana kwamba mtu asiyokataze watu kisha katika nafasi yeye akawa anafanya, itabidi atakuja akazungumza, wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, na mkakaa katika mahala mwa uovu, fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, katika mahala mwa wale waliodhulumu nafsi zao, na nyinyi mmekaa, si majumba hayo, ni vitendo vibaya manake. Baada ya aya hizo mbili tatu walizofungulia mlango huu Imamu Nawawi rahimahullah, na sasa hadithi aliyoweka moja inasema hivi: wa an Abi Zaidi Usama ibn Zaidi, na kutokana na baba yake Zaidi ambaye kwa jina lake ni bwana Usama bin Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhum. Huyu Usama bin Zaid ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, ndo baba yake, na mama yake ni Ummu Ayman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kufungua kwake macho, kuchanganyika kwake katika fahamu zake, anamuona Ummu Ayman ndiyo anomlea, maana baba yake ameondoka duniani yeye akiwa tumboni bado, na mama yake akaondoka duniani katika umri wa miaka 6 yeye Mtume. Basi fahamu zake zote anamfahamu Ummu Ayman, imekuwa kama ndo mlezi, kama ndo mama. Bibi huyo alikuwa ni mjakazi wa baba yake Mtume Bwana Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume kilipo alichomlipa kwanza bibi huyu Ummu Aymana ni kumpa uhuru wake, kamwachia huru kwanza. Na akasema Mtume, mtu hawezi kumlipa mzee wake ihsani yoyote atakayomfanyia, labda angalau amkute kamilikiwa ni mtumwa, amgomboe, amwachie huru kidogo, hapa pana uzito fulani ndani yake. Mtume akampa uhuru bibi huyu. Isitoshe, baadaye akaja akamuozesha mtoto wake wa kulea Zaid ibn Haritha, ambaye pia alimpa uhuru vile vile, na alipomuozesha akazaa mtoto Usama bin Zaidi ambaye alikuwa ni hubbihi wa ibn hubbihi. Huyo Usama alikuwa ni kipenzi chake Mtume na ni mtoto wa kipenzi chake Zaidi vile vile. Wote hawa vipenzi vyake vikubwa. Basi sasa atuhadithia Usama bin Zaid ibn Haritha qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakulu, akisema yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnari, akamatwa atupiliwe mbali motoni. Akifika motoni, fatandaliku aktabu batnihi, zitatoka nje chango za tumboni mwake, zitatoka nje chango zile kwa mtokoto wa jahannam ulivyo, basi chango zile zitatoka nje tumboni. Fayaduru biha, atazunguka mtu katika jahanamu mle, kama yaduru lhimaru, kama anavyozunguka punda, biraha, katika jiwe lenye kusaga vyakula lile. Siku za nyuma hakukuwa na vinu, alikuwa punda ndo anazunguka na jiwe linasaga vyakula, basi atazunguka kama anavyozunguka punda furaha.
Watapomuona hivyo watu wa motoni, kuna baadhi ya watu wanamjua, ala, fulani katupa namna kama hii huko katika gereza hili, kafanya nini yule? Sisi ndio hata hapa duniani nakustajabia watu bwana. Ghafla unapoingia kule ukatumbukizwa pahala hivyo, ala, mbona kaja huku huyu? Maana wenyewe wanajuana, walevi, wavuta bangi, wevi, wauaji, wanajulika, wanajuana wenyewe mle. Wamekaa mle, hawamtaji Mungu, ni fujo tu moja kwa moja. Sasa anapoingia mtu labda kwa maonevu pengine, na anamjua mtu mcha Mungu, mtu msalihina, basi hapa duniani pia humfuata kama, je, bwana kimekuleta nini huku, mbona hivyo? Na motoni vile vile watapomuona mtu ambaye wanamuelewa mwenendo wake alikuwa hivi, akisema hivi, akihimiza hivi na kukataza hivi, anasema fayajtamiu ilaihi ahlu nnari, watakusanyika kwa mtu huyu watu wa motoni, fayakuluna, waseme kumwambia, ya fulano, ewe fulani we, malaka, una nini kilichokusibu wewe? Alam takun ta'muru bil ma'rufi, kwani wewe si ulikuwa ukiamrisha wema duniani, watanha anil munkari, na ukikataza uovu? Fayaqulu, atajibu, bala, kwa nini nilikuwa hivyo nikiamrisha wema kweli, nikikataza uovu kweli? Kuntu amuru bil ma'rufi, nilikuwa nikiamrisha wema, lakini wala atihi, mimi mwenyewe siuendei wema huo. Nawaambia watu, wa anha anil munkari, na ninaukataza uovu, wa atihi, na ninauendea uovu huo. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Na katika hadithi kuna maneno tumetumia magumu kidogo. Kauluhu tandaliku, tamko lake aliposema tandaliku, huwa bidali lmuhmala, linatamkwa kwa dali iliyowachwa bila kutiwa nukta. Wa maanahu, na maana yake takhruju, zitatoka. Wal aqtabu, na aqtabu al am'aa ni chango. Tandaliku am'aahu, tandaliku aqtabuhu, zitatoka nje chango zake, yani am'aahu. Afada alhadith, hadithi hii imetupatia faida mbili tatu. Ya kwanza tunafaidika na hadithi hii tashdidul uqubati, kutiliwa nguvu mateso, ala man yukhalifu qawluhu amalahu, kwa mtu ambaye linakwenda kinyume tamko lake na vitendo vyake, hususan pale atapozidi kuambia watu msinifate mimi, fateni ninayokuambia. Hii ni hatari kama atasema mwanachuoni. Bora amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi nipe uongofu vile vile niwe ninayapata haya ninayosema. Ndio maana kwenye Qur'ani kuna maneno mazuri kabisa ya kuomba watu, Rabbana ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tujalie miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno au kuyasema maneno halafu akayapata yale mazuri yake. Awe anamuomba hivyo, asitaka wakatia watu kwa sababu kwamba keshaona kwamba mimi kwa hakika sivuki katika ubaya huu, basi kwa hivyo nyinyi msitizame vitendo vyangu, tizamsikilizeni na kwambieni mimi. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo ukubwa huu wa mateso umewekwa liisyani, kwa sababu ya kuasi kwake, maa alilmi, pamoja na ilmu alionayo, almuqtadhi, elimu hii alionayo ilikuwa inamhukumia lilkhashyati, awe anaogopa Mwenyezi Mungu zaidi yeye, walmubaadati min almukhalafa, na ilmu ile ilikuwa inamhukumia kujitenga mbali na kwenda kinyume anachokisema. Ilmu ndo kazi yake. Ilmu inamfanya mtu kwamba yeye ndo atakuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenyezi Mungu amepiga muhuri wa maneno hayo kwa kusema innama, hakika si vyengine, yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaoweza kumwogopa Mwenyezi Mungu vilivyo ni katika waja wake waliosoma barabara. Halafu elimu baadaye zikamtokea mtu vibaya, Mwenyezi Mungu ghadhabu zake asemeke. Faida ya pili inayopatikana kwenye hadithi hii min almaghibati, inataja mambo ya ghaibu allati akhbara anha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambayo kayataja mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wasafa an-nara, ameusifu moto, wa wasafa almu'adhabina, na akawasifu wenye kuadhibiwa fiha, ndani yake. Hii ni katika alama ya utume wake, anataja mambo ambayo hayakutokezea, hivi ndivyo itakavyokuwa motoni. Na faida ya tatu, fi'la al-ma'rufi, kufanya vitendo vyema, wa tarku al-munkari, na kuacha maovu, maniani min dukhuli nari, ni vitu ambavyo vitamzuilia mtu kuingia motoni. Bila ya hivyo hatari. Kuamrisha wema Na kufanya vitendo vyema na kukataza uovu na kutokufanya uovu ndiyo mambo ambayo maniani min dukhuli nari, yanayoweza kumzuilia mtu kuingia motoni. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Insha Allah, kwa leo tutakomea hapa. Katika darsa inayofuatia katika Riyadhus Salihina tutaingia kwenye mlango wa 25. Mlango huu babul amri biadai amana, mlango ambao utaamrisha kutekeleza amana. Sasa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة القرآن، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل.